Ambalo ningetamani kuwajulisha watu hawajui kwa nini ninapenda Tanzania na kwa nini nikapenda Uganda, lakini kwa nini nimependa Tanzania sana. Kwa hivyo leo nitawaelezea. Ni jambo nimewahi jaribu kuelezea watu, lakini ni vigumu kujua moyo wa mtu. Amen. Ajuaye moyo wa mtu, maandiko yanasema ni roho wa mtu peke yake. Maana roho wa mtu hupeleleza moyo wa mtu na kujua siri zilizofichika ndani yake. Mimi kuanza kutumika nje nilianza na Uganda nikiwa Majaoni, na Uganda haikunijua. Na kwa hivyo mimi nilipokuwa natumika nilikuwa nafanya huduma sana. Nimefanya mikutano Uganda karibu 5, lakini Uganda haikunijua na nikatoka. Na nilipotoka niliota ndoto fulani na sikujua maana ya hiyo, na ikatimia kwamba nilikuwa nasindikisha wengine. Na ni kweli nilikuwa nasindikisha wengine nikawaacha. Na sikuwa naelewa maana yake. So nilipoanza kwenda Tanzania, shetani alipinga sana mikutano yangu ya Tanzania kwa kiwango kikubwa. Siku ya kwanza nikienda Tanzania, lori yetu ilianguka na vyombo vyote, ikipita Kisii ikienda mbele ya Hispania, ilianguka ikasimamishwa. Iliposimamishwa tukaigeuza, haikuharibika popote. Tukageuza lori ikiwa inaenda Busia iende Crusade Uganda. Ilienda Uganda vizuri, hakuna kitu ilirekebishwa na hakuna kitu ilivunjika ndani. Lakini kuenda Tanzania ilianguka. Tena driver ametoka nje ananiambia, "Daddy, lori imelala." Sasa lugha ya lori imelala, nilikuwa najiuliza lori, unajua mimi historia yangu sijawahi kuwa na incident ya gari la kanisa kuanguka kwa neema ya Yesu Kristo. Iwe ni basi, iwe ni lori, hatujawahi kuwa na incident yoyote. So aliyeposema lori imelala, nikamuuliza unamaanisha nini? Imeanguka. Nikamuuliza wewe uko salama? Na mwenzako? Tuko salama sote. Imelalaje? Akaniambia tulikuwa tunapishana lori fulani, na hapo palikuwa ni sehemu nyembamba sana, na hiyo lori ikatubana hapo, tukawa tunahepa hivyo, tukaingia mahali ambapo iko slope, ikalala tu. Nikamuuliza bado imelala? Akaniambia imelala. Nilishtuka sababu ni jambo sijazoea mimi, nilikuwa sijazoea. Akaniambia lakini tunapanga kuinua. Nikamuuliza nani anawasaidia kuinua? Okay. Akaniambia tumeita watu wengine hapa walete gari nyingine iinue. Nikamuuliza mkiinua na gari nyingine inamaanisha hiyo gari itaipul, inaweza kuipul na force ikaanguka tena. Kwa hivyo tafuteni crane. Wakaenda wakatafuta crane, walitoa mzigo yote, wakatafuta crane ikasimamisha lori, wakarudisha mzigo ndani, wakapindua gari ikaenda Busia na gari ikaenda Uganda. Hiyo ni mara ya kwanza mkutano wangu wa Tanzania shetani alizuia. Mara ya pili nikapanga kuenda Tanzania, lori zetu mbili zilizuiliwa boda 2 weeks, tunatafuta jinsi ya kuzipitisha, sababu ya maana kuna. Nikavuka nikafanya mkutano na jukwaa lingine la kukodisha, nikarudi. Ya tatu nilikuwa niende crusade wapi? Morogoro, Dodoma. Dodoma ndio capital city. Najiandaa Kesho ndio tunatoka, kesho kutwa mkutano imeanza. Hiyo kesho ambayo tunatoka asubuhi, niliambiwa njoo uandike statement kule town, unataka kuhojiwa. Hivyo ndivyo niliingizwa ndani, mimi nikashikwa. Mara ya nne nilikuwa Arusha, nikianza mkutano nikaambiwa 15 minutes hiyo mkutano hiyo imesimama. Mara ya tano ikawa ni Morogoro. Na hiyo ya Morogoro ndio tulinyeshewa kweli. So Morogoro tulikuwa tunafanya mkutano, mvua ni hii, ukiizuia inakuja hapa, ukiizuia inakuja hapa, ukiizuia.
Taxi F.
Kujua mvua inakuja, unaangalia macho yao, wakiangalia juu hivi. Tukamaliza na kukapatikana watu wengine wakiwa na visu wanataka kudunga watu hapa. Hiyo ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimaliza hiyo tukaenda Da. Da pia ni mvua. Mvua kali matope, nilikuwa nahubiri katikati ya matope. Nas akaniambia, "Pastor, kuna mchawi hapa, ameniambia nataka umuombee." Nikamwambia yeye ana shida, aketi kule. Akasema na shida zangu ziingie kwako. Na bwanangu amekuwa admitted huko nyumbani na ugonjwa wa kisukari. Kitambo nikamwambia, hebu mpigie bwanako nijue hali yake. Akimpigia bwanake, mtu mwingine amechukua simu, bwanake ashakufa. Lakini huyu aliyekuwa mchawi tuko naye hapa, tunahubiri sahihi sote watumishi wa Mungu. Na Nas alimsamehe. Nas pia ni mhubiri, anahubiri kwingine. Sasa kwa hii gharama yote kusahau Tanzania ni ngumu kwangu. Nchi ya Tanzania imezaliwa kwa injili yangu kwa machozi na kwa machungu sana. Na popote pale shetani anazuia, kuna Mungu. Kuna Mungu kwa kiwango kikubwa. Na mikutano ambao tumefanya Tanzania, nadhani labda Kenya ijaribu kushindana na mikutano ya Tanzania, lakini ni mikutano ya ajabu kivyake. Na oh, nimeona ndugu yangu umekuja na msichana wangu, karibuni, karibuni sana. Na testimonies za Tanzania ni tofauti na testimonies za Kenya. Ziko testimonies za ajabu kivyao. Amen. Kenya niko na waganga waliookoka, Tanzania niko na wachawi waliookoka. Sasa unaelewa kuna tofauti. Na kwa hiyo na sababu ya kwamba babangu wa kiroho aliniambia, ujue hii huduma hii yako iko Tanzania. Na mimi ndani ya moyo wangu, najua huwezi kumwambia baba nimekataa. Ndani ya moyo wangu nikasema, okay, hiyo ni wewe umesema, mimi siendi Tanzania. Ndani ya moyo huwezi mjibu mzazi wako sababu ako na Mungu, wewe uko na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lile la baba ndio likabakia, ni kweli. Sasa nchi ya Tanzania kuitoa moyoni mwangu ni ngumu. Hata Tanzania ikinitoa moyoni mwake, mimi kuitoa moyoni mwangu ni ngumu. Tanzania nimeona Mungu kama vile mtu anaweza kuongea na mwanadamu mwenzake kwa matendo yake. Kwa hivyo nilipomaliza ibada jana, Mungu akawa ananizungumzia kwamba Tanzania kunatakikana base ya New